Bwana Yesu asifiwe. Wewe haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Naomba unisikilize mtumishi wa Mungu. Kwa nini nasema haya maneno? Wako watu ambao wanajinenea maneno ambayo kiukweli yanampa shetani uhalali wa kuendelea kuwashikilia. Ninachotaka nikuambie kwamba wewe haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Haijalishi unapitia changamoto za aina gani, liko jambo ambalo limekuleta duniani. Haukuja duniani ili ukae uishi alafu uondoke. Lipo jambo la kufanya hapa duniani. Kwa nini nazungumza hivi? Hebu soma kile kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza, Yeremia 1 mstari ule wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Wako watu ambao wanajidharau, anaona alizaliwa kwa bahati mbaya, lakini asijue kwamba Mungu kabla hajamuumba huyu mwanadamu ambaye ni wewe unanisikia, Mungu alijua utaitwa fulani, utazaliwa, utaishi, kuna vitu vya kufanya, na ukimaliza majukumu yako Mungu atakutoa. Kwa hiyo hayo mazingira ambayo unayaona wewe unajiona kama umefika mwisho, lakini kuna mahali Mungu alikukusudia. Na moja ya vitu ambavyo shetani anavitengeneza kwenye maisha ya wanadamu, anatengeneza mazingira watu wasijijue wao ni wakina nani, wamebeba nini, wapo kwa ajili ya kusudi gani. Ninachotaka niseme na wewe mtumishi wa Mungu, haujazaliwa kwa bahati mbaya. Haijalishi mambo magumu unayaona, lakini hujazaliwa kwa bahati mbaya. Lipo jambo la kufanya, yako mambo ya kuyafanya na yanasubiria wewe, sio mtu mwingine. Ni wewe wa kuyafanya hayo, iwe ni kijana, iwe ni mzee, iwe ni binti, hivyo hivyo hivyo, lipo jambo la kulifanya duniani, na yako mambo ambayo yanakusubiria wewe. Yamkini wewe ndio unayeweza kuisaidia familia yako, wewe ndio uliyeletwa kwa ajili ya kuokoa ukoo wako. Kwa hiyo usijidharau, usijione wa kawaida. Niliwasimulia watu mahali fulani nikasema, kabla Mungu hajamuumba mtu alimwandalia jambo la kufanya. Mungu hamuumbi mtu alafu ndo aandae jambo la kufanya. No, anatanguliza kusudi, ndipo anapofuatwa mwanadamu na kutengenezwa na kuumbwa. Kwa hata wewe pia lipo kusudi la kuzaliwa kwako. Isaya 45:11 anasema, niulizeni mimi habari za kazi ya mikono yenu na habari za mambo yenu na mambo yatakayokuja. Ni maombi yangu mtumishi wa Mungu, Mungu akutambulishe, ujijue wewe ni nani na umekuja kwa ajili ya nini, na ni maombi yangu hayo. Pokea hiyo neema ya kujijua wewe ni nani na upo kwa ajili ya nini. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Festo Uswege. Kwa mawasiliano zaidi, namba yangu ya simu 0744122608. Njoo tuombe. Kama hujielewi kwamba nimezaliwa kwa ajili ya nini, yako mengi, unaweza kunifollow pia kwenye YouTube, andika Festo Uswege Mwalupaso. Ukiangalia hapo utakutana na klipu nyingi zinazokusaidia, na Mungu akubariki sana. Amen.